Basi ni majira mengine tena ya kwenda kumsifu Mungu. Naomba tu tukaweze kusimama na tukaweze kumchezea Mungu na tukaweze kumtukuza Mungu. Amen.
Amen.
Naomba tu tuchanganye makofi yetu kwa pamoja na tukaweze
Tuchanganye tu mikono yetu. Inua. Inua, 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 inua.
Yes.
Daima. Asante kwa sababu wewe ni mweza na utatenda. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship. Sijasema muende, msiende, msimame tu hapo. Praise and worship, msiende, msimame. Bwana Yesu asifiwe. As we were in the process worshiping the Lord, the Lord has done it again. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katikati ya kumwabudu Mungu akatenda. Kwa hivyo naomba yule ambaye ameleta hii, ama kama umetumwa, naomba tu uje hapa mbele. We want to pray for you. Aliyefanya hii kazi, na kama umetumwa kwa niaba aliyetuma, amekutuma na utakuja kwa niaba yake. Asante Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Bwana, unatenda maajabu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe unatupenda, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana unatupenda Jehova, hakuna kama wewe. Hey. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Yesu, umetenda. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana unatujali, Bwana unatupenda. Ni wewe, tegemeo ni wewe, ni wewe Bwana. Asante Yesu. Ndugu Samia, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Weka mikono zako hapa. Na kanisa kwa jumla tusimame. Tunataka tumwombea ndugu. Hakika mpendwa, ninakosa maneno ya kusema. Ninakosa maneno ya kusema. Ndugu Samia amesimama na hili kanisa. How beautiful are you, Father? We lack words to express our joy. Baba, nikikumbuka yale huyo ndugu ametenda kwa kanisa, natokwa na machozi ya furaha Baba. Baba, haya machozi yangu hayatarudi bure. Haya machozi kwa hii madhabahu hayatarudi bure. But how, Lord, I pray, Lord, may you accomplish all the desires of his heart. Father, give him more than he wants.
Give him more than he requests from you, Lord. Baba, tunakushukuru. Jehova, tunakuinua jinsi umetupenda Bwana kupitia ndugu huyu Antoni. Yesu, umetenda mengi kwa hili kanisa kupitia yeye Bwana, umetenda mengi Bwana, hatutachoka kukuinua Bwana, hatutachoka kuomba baraka juu ya maisha yake, hatutachoka kuomba kufanikiwa Bwana, hatutachoka kuomba mipaka ya mapato yake ipanuliwe. We Mungu unayetenda mema, Yesu, naomba Yesu kasimame pamoja na Samia, pamoja na nyumba yake, pamoja na nyumba yake. Bariki uzao wake, panua mipaka mapato yao, panua biashara zake, mwinue katika kazi yake, mwinue e Bwana, ukamtende mema anapotoka na kuingia. Jehova, uwepo wako imtangulie, neema ya Bwana ikamtoshe, damu ya Yesu Kristo ikamfunike. Baba, tuseme nini? Tuseme nini Baba? Tunakosa maneno ya kusema kwa makubwa ambayo ametenda, kwa maajabu ambayo ametenda. Hivi sasa Bwana amebariki kanisa hili. Yesu, zinapoenda kutumika zitakaze, zitakaze, zitakaze. Neno lako linasema mkono unaotoa umebarikiwa. Bwana ametoa, ukambariki, ukambariki. Yesu ukambariki, Yesu mbariki, Bwana uwabariki wote waliojitoa Bwana kwa ajili hili kanisa. Bwana uwabariki, Mungu uwabariki, baraka za Bwana ziandamana pamoja nao, uwatende mema, wasikose chakula, wasikose mavazi, wasikose amani. Wape amani teletele, wape amani teletele. Kazini wape amani, nyumbani wape amani, kanisani wape amani, popote wakanyago wape amani. Neema Bwana watoshe. Bwana, wewe ndio umetenda, pokea sifa na utukufu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Kanisa, pigie Yesu makofi mazuri.
Mungu akubariki. Mungu akuongeze, akutendee mema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tu murudi mkae dakika moja tu. Zinaanza kazi saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Nelson, fungua hivi. Fungua hivi. Nataka zianze kazi. Tena imeletwa na tena na nini? Hizo nini hazitoshi kama ni hizi betri. Hebu mweke kama ndio hizo, mweke hapo, fungua hizo. Kwa hizi microphone ambazo hazina betri.
Haleluya. Asante Bwana. Asante Jehova.
Tenda.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Haya umetenda.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana?
Bali ninashukuru.
Mazuri umetupa.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Ushindi umetupa.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Na vitu umetupa.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Ushindi umetupa.
Niseme nini
Na wema umetenda.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Baraka umetupa.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Tuseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Tuseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Nangoja hiyo ya mchungaji. Hiyo ndio nangojea. Nangojea mchungaji.
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru kwa wema umetenda. Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Baraka umetupa. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru kwa wema umetenda. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali
Wanapoendelea kutengeneza hiyo ya mchungaji, nilisema praise and worship usiende. Ama si nimesema mkae, njooni hapa. Praise and worship njoo. Amenitendea,
Amenitendea,
Amenitendea.
Bwana Yesu amenibariki,
Amenibariki,
amenibariki.
amenibariki, Emmanuel amenibariki, Emmanuel amenibariki,
Bwana Yesu amenitendea,
amenitendea,
amenitendea.
amenitendea,
Simama, simama. Bwana Yesu, piga makofi. Amenitendea, amenitendea. Bwana Yesu amenibariki, amenibariki. Bwana Yesu ameniinua, ameniinua. Bwana Yesu, Bwana Yesu ametuinua, ametuinua. Bwana Yesu, Bwana Yesu ametubariki, ametubariki. Ametubariki, Ametubariki, ametubariki. Ametutendea,
Ametutendea,
ametutendea.
Emmanuel ametutendea, Emmanuel ametutendea, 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 Emmanuel ametutendea, Emmanuel ametutendea,
Ametutendea, ametutendea, ametutendea. Ametuonekana,
ametuonea, ametubariki, Emmanuel ametubariki, Emmanuel ametubariki, Emmanuel ametubariki.
ametubariki. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanapoendelea na kuunda mitambo, nataka tu tuinue mikono zetu. Inua tu mkono tupate worship moja, alafu tuingie katika neno. Worship, worship, worship.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Njia zetu. Hakuna kama wewe Bwana, tunakushukuru, tunakuinua Mfalme, tunakushukuru Baba kwa majira haya Bwana, ninanyenyekea nashuka chini, wewe Bwana ukaongezeke katika neno lako. Asante Bwana jinsi ambavyo unatenda. Roho wa Bwana, chukua nafasi ya kwanza, tuongoze jinsi upendavyo. Mwisho wa neno Yesu tuseme ni wewe ndio umetenda. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wapigie makofi mazuri wanaporudi kuketi. Tutakapoenda kukaa, tuwapigie tena makofi mazuri. Basi nataka tupongeze, tuwape shukrani kwa makofi wale ambao wamejitoa kwa kazi ya Mungu kununua vitu vyote ambao vinatumika siku ya leo. The first day we are using a new pulpit. Tena tunatumia vyombo vipya. Microphone. Makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Roho wa Bwana amefanya kazi. Wakati nilikuwa na ukihisi ya kwamba unataka kufanya kitu, wewe fanya tu. Little did I know ya kwamba tayari Mungu ameleta. Situmpe Bwana makofi mazuri. In fact, ndugu Samia, ili kanisa umesimama nayo sana. Wacha Mungu asimame pamoja na wewe na nyumba yako. Hii piano mnaoona hapa ni yeye ndiye alileta. Baada ya ile nyingine alitusaidia, ikaleta shida, akatoa hii ilikuwa ni ya kwake nyumbani, na akasema wache itumike kwa nyumba ya Mungu. Wewe mpendwa, hata kikapu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kikapu tu ya kutoa sadaka. Haleluya. Hata meza, tunataka meza hapa. Praise be to God. Si Roho wa Mungu akuneemee tu.
Amina.
Roho wa Mungu akutembelee tu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Isaya 55. Isaya 55. Isaya 55 mstari wa 8. Allow me to read from the book of NIV English version, which says, "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord." May God bless his word. May God bless his word. Nataka nizungumze kuhusu jambo kuu. My theme, God can delay. God can delay. Mungu anaweza kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na subject, delay is not denial. Ikiwa Mungu amechelewa, kuchelewa sio kukataliwa. Hey, Bwana pewe sifa. Praise be to God. Have you been found in a traffic jam? Ulikuwa unakimbia mahali na masaa yanayoma na uko katikati ya traffic jam. Uko na appointment, mlikuwa mkutane saa 5. Saa 4:30 uko katikati ya jam. Magari hayasongi. Mpaka unatamani umwambie driver, siondoe gari kando, upitie huko kando kando. Have you been in such a situation? Mpaka
Kwamba vitu vimechelewa vitendeki. Kuna wale ambao wanakuwa na mwili zao ikianza kwa katika hiyo hali, hata anaanza kuishi, anataka kujisaidia kwa sababu ile haraka, anxiety. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mahali haja iko inakuja tu. Praise be to God. Amen. Hallelujah. Because unaona kitu kimechelewa. Bwana apewe sifa. Na katika jam, unapokwama katika jam, kawaida ikiwa jam imekuwa kubwa sana. There's one time nilitoka nyumbani tukafika Naivasha. Tulipofika Naivasha, and it was on a, I think it was on a Saturday. Sasa natarajia nifike niingie nije kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ile hali nasema, si jamani, si huyu driver aingie kando, atembee huko kando, kwa maana ninaona nitachelewa kufika kanisani. Na katika hiyo hali ndege ya polisi ilikuwa iko juu, inapita juu, au wana control traffic. Sasa katika hali zetu sisi hatujui ni nini kiko mbele, kinafanyika mbele. But huyo pilot ambaye alikuwa juu, yeye tayari anajua ni nini kiko mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So una haja, unatamani ufike kule unaenda, kwa maana kuna mipango umepanga uende ufanye. Sasa hii jam ambayo imekushika inakuweka katika hali ya heka heka, unajiuliza maswali, mbona hii haitendeki? Mbona jam haisongi, magari haiendi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kitabu ambacho tumesoma, Isaya mtumishi wa Mungu ananena, analeta habari baada ya watu wa Israeli, watoto wa Israeli wako katika utumwani, wamekuwa wakiomba Mungu na Mungu amewaahidi ya kwamba atawatoa katika utumwa, atawaregesha nyumbani kwao. Walikuwa wanatarajia kwamba wakati Mungu alitoa ahadi zake, Mungu atawatoa immediately na warudi kwao, waende waendeleshe kazi zao waliokuwa wanafanya mahali pale. Kwa maana waliposhikwa kupelekwa mateka, Wababiloni waliweza kuvunja manyumba zao, hata na kanisa likavunjwa. So walikuwa na tamaa ili warudi kwao wakaanze kujenga hekalu la Bwana. Walikuwa na tamaa ya kwamba ahadi ambazo Mungu amefanya itatimika kwa haraka, warudi wakaanze maisha yao kule kwao. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Ikawa ya kwamba ile ahadi Mungu ameweka imechelewa. Vile Mungu aliwaahidi ya kwamba atawaregesha manyumbani, ikachelewa, wakaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona ya kwamba Mungu amewasahau. God has forgotten about them. So they were under suffering, they were under torment. Ikawa wanajiuliza maswali, Mungu ulituahidi, Mungu uko wapi? Where are you God? Why have you taken so long? Mahali uliahidiwa kitu, rafiki yako amekuahidia kitu, babako amekuahidi kitu, mtu fulani amekuahidi kitu, na unaona inachukua muda, unaanza kujiuliza swali, sasa hatimizi, si aliniahidi atanifanyia kile hii na kile, mbona haifanyiki? Unaingia katika wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndio Waisraeli wakawa katika hiyo hali, Mungu amewaahidi, lakini hii imechelewa, wakaingia hofu, wakaanza kuulizana swali, huyu Mungu aliyetuahidi, where are you God? Why long to come to our rescue? Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo hali wanaulizana maswali na Mungu akawaona Mungu akauliza, akasema, are not as my ways, your thoughts are not as my thoughts. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo inanipa ujumbe ambayo inasema ya kwamba Mungu anaweza chelewa.
Haleluya.
Mpendwa, katika maisha yako kuna jambo umekuwa ukiomba Mungu atende na Mungu amechelewa.
Bwana apewe sifa.
Si ya kwamba Mungu amekataa, kuna masababu ambayo yanafanya Mungu achelewe kujibu maombi yako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
So leo niko na point 6 nataka nizungumzie, na kwa sababu ya muda nitazungumzia point 3, alafu next Sunday niweze kukamilisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Why? So why would God allow such delays in our lives? Kwa nini Mungu anaruhusu vitu vichelewe kutendeka, vile tumeahidiwa kutendeka ikachelewa?
Haleluya.
Wakati watoto wa Israeli walipoenda mateka,
The Jews when they were captured and wakapeleka wakaenda Egypt,
Mungu akatoa ahadi
ya kwamba anaenda kuwatoa katika utumwa, and they waited for 400 years. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati walienda utumwani, Mungu akatuma neno la kwamba sitawaacha,
nitakuja kwa wakati wangu, nitawatoa katika utumwani, nitawarejesha wapi? Nyumbani. And it took 400 years just waiting. So when delays come, we get discouraged. Hallelujah.
Wakati kitu kinachelewa ambacho tunaidiwa, tunaanza
kukosa tumaini, tunaanza kufifia, ile tumaini letu linaanza kuisha, linakufa, kwa sababu umengoja mpaka umesahau, umengoja mpaka umechoka. Ndio maana wengine walisema ngoja ngoja humeza matu, umengoja mpaka matumbo yameumia. So you get discouraged. Bwana Yesu asifiwe. And that's when God comes and says, your ways are not as my ways. Your thoughts are not as my thoughts. Bwana apewe sifa. Hallelujah.
So kuna masababu ambayo yanafanya mambo yachelewe ama Mungu achelewe kujibu
maombi yako. Bwana apewe sifa.
Ya kwanza inasema ya kwamba unreadiness. When you are not ready to receive what God has promised to give unto you,
you are unready. You are not ready. Unreadiness.
When God delays to answer your problem to ama your request,
it means God is building some character. Is this a development of character in you Mungu God is working on. Hallelujah. Mungu, huenda unaomba kwa ajili ya baraka. Mungu, naomba unibariki na kazi. Mungu, nipe kazi. Unaomba, you have been praying day and night. Mungu, nipe kazi.
Lakini Mungu anapokutazama anaona hauko tayari
kwa ile kazi. Akikupa ile kazi hautaitunza. So God will delay. Hey, hallelujah. And why will God delay? He will delay to build a character in you,
ili ya kwamba anapokupa hiyo kazi ambayo umekuwa ukiomba
utakuwa na uwezo wa kuilinda. Hallelujah. Bwana apewe sifa.
So when God delays in your to answer your request ama your application, God is working behind the scene to develop a character in you.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
So one of the reasons that God delays
is ya kwamba it is because of our unreadiness. You are not ready to receive what you've been asking from God. Mungu anapokutazama anaona kwamba hauko tayari. In the book of Philippians, Paulo anasema katika Wafilipi wa kwanza verse 6 anasema, and I am sure of this, that he who Began a good work in you will bring it to completion at the day of Jesus Christ. Mungu alianzisha kazi ndani yako, kila kazi ambayo Mungu alianzisha ndani yako ataikamilisha. Hallelujah. The dream that you had, the vision that you have, Mungu ndiye alianzisha na haitaenda bure. However it will delay, but it will come to pass. Alianzisha kazi nzuri ndani yako, kila ambacho ulianzisha, ulianza na Mungu, Mungu ataikamilisha hata kama itachelewa. It doesn't matter how long it will take, but it will come into completion. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atachelewa kujibu maombi yako ama your request because you are unready to receive. So God works behind the scene. God will work behind the scene to make you ready. And how will God make you ready? When God delays, when he sees you are not ready, haujakomaa. Kuna wengine wanaomba Mungu nijaze na nguvu za Roho, nipe Roho, lakini Mungu ajibu kwa sababu anaona hiyo Roho akikupa hautaitunza. Bwana Yesu asifiwe. So he will delay to give you. Wengi wetu tunasema kwamba hatujajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Mungu akikupa hiyo Roho Mtakatifu hautaitunza. Kutunza Roho Mtakatifu inataka unyenyekevu wa hali ya juu. You must be humble. You must be humble for God to grant you the power of Holy Spirit. Lazima uwe humble. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Roho wa Mungu ni mnyenyekevu. Mahali kuna kelele, Roho anaogopa. The Spirit of God will not stay. Mtu wa kulalamika, wewe unalalamika, Roho wa Mungu hatakaa ndani yako. Hallelujah. Praise be to God. Because the Spirit of God will not accept the spirit of discernment. Bwana apewe sifa. Ambayo analalamika kila wakati, Roho wa Mungu hatakaa ndani yako. So ukiwa mahali hapa umekuwa ukiomba, Mungu nijaze na Roho wa Bwana, nipe Roho wako, nijaze na Roho. Ujue ya kwamba is working, God is working in your character. Anatengeneza, anachonga tabia yako. Ndio maana mwimbaji anamwambia Mungu, wewe ndio mfinyanzi, nifinyange jinsi upendavyo, unichonge jinsi upendavyo. Mungu anafanya kazi ndani yako, anakuchonga, ndiposa anapoachilia Roho Mtakatifu ndani yako, tayari uko tayari kuipokea na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So mpendwa, God can delay in your answers. God will delay if you are not ready to manage kupokea kila ambacho unayoomba. God will delay. The second point, Mungu atachelewa kujibu maombi yako kwa maana anakuprotect. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. For the Bible says in the book of Jeremiah 29:11, anasema, for I know the plans I have for you. The plans not to harm you, but to give you hope. Hallelujah. So unapoomba kuhusu jambo na unaona kwamba imechelewa kutimia, usilalamike. Mungu anajua sababu gani amechelewa. Huenda mbele kule kuna kitu ingekuangamiza. Sasa Mungu anachelewa ili Usiangamie. Ndio maana anasema I know the plans I have for you. Hey, Bwana pewe sifa. Hakuna siku Mungu atakutakia mabaya. Every time God is for our good. Every time Mungu anatuwazia mema. Hallelujah. So kama kuna jambo umeomba ama ni kazi, umeomba upate kazi na Mungu amechelewa kujibu maombi, huenda ukipata hiyo kazi itakuangamiza. Sasa Mungu anazuia, anachelewa ili usipate kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Wangapi wametoka nyumbani anaenda mahali, una haraka sana, unataka kwenda. Unapotoka hivi nyumbani kwa gate, haya, yule mtu haukuwa unatarajia kukutembelea amefika. Mwambia dada, nina jambo, nina mambo nataka nizungumze na wewe. Kuna jambo nataka tuzungumze. Na sasa hiyo unapoangalia saa imebaki masaa machache ama dakika machache sana ufike kule unatakana ufike. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu. Mwambie God, because you are all knowing God, you know why this has happened. Lakini katika mawazo ya wanadamu tutaanza kulalamika. Sasa huyu dada amekuja kufanya nini? Kumbe haujui ya kwamba kuna kitu Mungu amezuia ambacho kingetendeka kwako, ndio maana akakutumia mtu akuzubaishe mahali pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Reset. Kata hii. Because he knows our ways. He has good plans for us. Mungu ana mipango mazuri kwa ajili ya maisha yako. So akichelewa usinung'unike, mwambie Mungu asante, kwa maana wewe unajua sababu. Hallelujah. Praise be to God. Bwana tukuzwe. So wakati Mungu alichelewa kujibu maombi ya Waisraeli, wao wakaanza kunung'unika na kulalamika. God, you have forgotten about us. Where are you, God? You promised to get us out from exile. And now here we are still suffering. Where are you, God? Mungu akamwambia hapana. My ways are not as your ways. My thoughts are not as your thoughts. Mawazo yangu yanashinda mawazo yenu. Bwana apewe sifa. So Mungu anapochelewa kujibu maombi yako, Mungu, God is protecting you from harmful things. For any harm that would happen to you, Mungu anazuia. So mshukuru tu Mungu. Mungu, unajua sababu gani mimi nakushukuru. Hata kama imechelewa ninasema ni asante, kwa maana Bwana wewe unajua. God knows of our tomorrow. Wewe unajua tu ya sahi. You only know of now, but you don't know what will happen next. But God knows. So ikitendeka, mshukuru Mungu, mwambie Bwana ni asante. Third point. Alafu nimalize kwa leo, nitaendelea. The third point why God delays in our lives. God's timing is the perfect. Wakati wa Mungu ndio ulio sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. God's time is the perfect time. Ukisoma hivyo Isaya 55 kuanzia 9 to 11 anasema, as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. As the rains and the snow come down from heaven and do not return to it without watering the earth and making it bud and flourish, so that it yields seed to the sower and bread for the eater, so is my word that goes out of my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and The purpose for which I sent it. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hakuna siku mvua limenyesha na ikarudi bila kufanya jambo. Haleluya. Mvua ikinyesha, aliyepanda anafaidika, anapeana mkate kwa wale ambao wanakula. Praise be to God. Na anasema hakuna siku neno lake litarudi bure kukosa kutimiza mapenzi yake na malengo yake. Haleluya. Bwana apewe sifa. It means ya kwamba hata ichelewe kiasi gani, kila ambacho Mungu alisema litatimia, litatendeka. Bwana apewe sifa. So wait upon the time of God, the perfect time of God. Wait upon that time. For sure, whatever God spoke kufanya katika maisha yako itatendeka. How long it will take, but it will come to pass. Bwana apewe sifa. Enta, kama Mungu alisema utajenga ghorofa, utajenga. Endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alisema katika ukoo wako wewe ndio utakuwa wa kwanza kununua gari, mpendwa, utanunua gari. Hata kama sasa hivi unaona kwamba uwezi, hauna pesa, but haujui mipango ya Mungu. Ndio maana nasema mipango zangu sio kama mipango zako, njia zangu sio kama njia zako. Hujui Mungu atafanya nini kesho na akupe pesa ya kununua hiyo gari ambayo umekuwa ukitamani. Haleluya. Umechelewa kujenga nyumba, usilalamike. Njia za Mungu sio kama njia zako. Leo hauna, kesho utakuwa navyo. Hivyo ndio Mungu anafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Mungu time God. Hallelujah. Soma nami Habakuk. Soma Habakuk. Habakuk chapter 2, it says, Habakkuk chapter 2 verse 3 says, "For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and it will not prove false. Though it linger," that's my point. Though it linger, wait for it. It will certainly come and it will not delay. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Habakuk anazungumza kuhusu end times. Anaongea kuhusu end times. Na anasema hata kama itachelewa, lakini ngojea, it will come to pass. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. So whatever you've been asking God to give you, unaona kwamba imechelewa mpendwa, ngojea wakati wa Mungu, it will come to pass. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hachelewi, hata kama imechelewa atatenda. Haleluya. Kuchelewa kwa Mungu haimaanishi Mungu amekataa. Amekataa na sababu. Amesema kwamba wakati wangu wa kubariki haijafika, wakati wangu wa kumpa mtoto haijafika, wakati wangu wewe kuolewa haijafika, wakati wangu wa kuinuliwa kwa kazi yako haijafika, wakati wangu wa kupanua biashara yako haijafika. Ngojea wakati wangu, kwa maana wakati wangu ndio wakati ulio bora kuliko nyakati zote. Hallelujah. So when God delays, there are things that God is doing behind the scene. Endelea kuomba, endelea kuwa na subira, endelea kuwa na tumaini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. So when God delays to answer our request, God has not denied. He's only working behind the scenes. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya kazi, anangoja, anatengeneza tabia zako. Akiona tabia zako is not aligned to his will, he Answer your request. Kwa hivyo atakutengeneza, atakuchonga mpaka uwe yule mtu ambaye ako tayari kuipokea ile baraka ambazo Mungu amekuahidia. Bwana Yesu asifiwe. So when he delays, don't complain. Mwambie tu Mungu, unajua sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yule mwimbaji akaimba, Mungu unajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu unajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu anajua sababu unayopitia hayo yote. Mungu anajua sababu. Endelea kumwamini, endelea kumtrust, endelea kuomba, kwa maana siku itakapowadia, is appointed time, the timing of God, when it comes, surely it will come to pass. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Ninapoona katika hiyo, unapongojea wakati wa Mungu, ngoja Mungu, ngoja Mungu kwa wakati wake. Tunapoona katika Biblia, tunaona Lazaro amekuwa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa, dadake Martha akatuma ujumbe, tuma watu wampelekee Yesu habari ya kwamba rafiki yake Lazaro ni mgonjwa. Yesu akapokea hiyo habari ya kwamba rafiki yake mgonjwa, lakini hakwenda wakati ule, aliendelea na huduma. Jesus delayed. Martha wakauguza ndugu yao. Lazaro akakafa. Lazaro alipokufa, Lazaro akazikwa. Wakasema sasa kama Yesu angekuja, ndugu yetu angekufa. Kwa maana hakuja, Lazaro amekufa. Sasa wacha tukamzike. Wakazika Lazaro, wakamsahau. Kawekwa katika kaburi la sahau, kwa sababu hakuwa hai tena, bali alikuwa amekufa. Wakati wanaendelea kuomboleza, vile watu hufanya baada ya mazishi, watu wanakaa nyumbani wakiendelea kuomboleza, wakapata habari ya kwamba Yesu anakuja. Mtu akamwambia Martha, rafiki ya Lazaro anakuja, Yesu anakuja. Akakimbilia kwa Yesu, akamwambia Yesu, kama ungekuwa mahali hapa, ndugu yangu angekufa, ndugu yangu angekufa. Kama wanadamu walijiuliza, sasa unakuja kufanya nini? Umechelewa, umechelewa. Tulituma ujumbe, tukatuma habari ya kwamba rafiki yako ni mgonjwa, ukakosa kukuja. Sasa unakuja kufanya nini? Alishakufa na tukamzika, tukamsahau. Yesu akamwambia Martha, Martha, unaamini? Unaamini? Lazaro hajakufa, Lazaro atafufuka. Martha akamwambia, yes, najua atafufuka siku ya mwisho, siku ya ufufuo atafufuka. Yesu akamwambia, ukiamini hata sasa utaona utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kumbe ilikuwa ni wakati wa Mungu inapofika, kile kilichokufa haijalishi imekaa miaka ngapi, kile ambacho kilikufa ndani ya maisha yako, wakati wa Mungu inapofika itafufuka. Haleluya. Yesu akafika akauliza, mlimweka wapi? Ambia, tulimweka pale, tulimweka kule, tulimweka kule. Yesu akapasa sauti. Yesu akapasa sauti. Yesu akapasa sauti, Lazaro, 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 Lazaro.
Lazaro, Lazaro. Kabla apaze sauti akawaambia, ondoeni jiwe. Martha akasema, hey, Rabi, ananuka, ananuka, ananuka. Mpendwa, kuna vitu ambavyo vilikufa katika maisha yako. Umepewa majina, umeitwa majina, unafananisha na maisha ya Lazaro. Hata watu hawezi kukaa pamoja na wewe kwa sababu ya majina ambayo ulipewa. Kuna kitu iliwekwa ndani yako na imekufa. Leo hii utakapoita Yesu ataifufua. Yesu ana uwezo. Kuna kipawa iliwekwa ndani yako kwa sababu moja ama nyingine kikakufa. Hata leo hii utakapoita Yesu ataifufua tena. Haijalishi ni miaka ngapi imepotea, haijalishi ni kitu gani umekuwa ukiomba na iliwekwa katika kaburi la kufa, imesahaulika. Leo hii utakapoita Yesu ataifufua. Yesu akapaza sauti yake, mtu ambaye alikufa akazikwa. Siku ya nne akapaza sauti, Lazaro, Lazaro. Lazaro akatoka kwa kaburi. Kile ambacho kimeshinda hata wasomi, huu ni mtu alifungwa na sanda, amefungwa hawezi tembea, na alitoka kwa kaburi. Alipotoka kwa kaburi akasema, fungueni sanda. Haleluya. Kile kilichokufunga, wacha nguvu za Yesu zikafungue. Kila ambacho kilifungwa katika maisha yako, wacha Roho Bwana akazifungue. Kila ambacho maadui walifunga, kila ambacho, oh haleluya, wachawi wakachukua roho zako, wakachukua nyayo zako, wakaenda wakazifungia mahali. Ulisaidia mtu na pesa, kumbe ni mrogi, akachukua pesa zako akaenda akafungia mahali. Wacha Roho Bwana leo akanene mema, akanene uzima. Pale pale ambapo walifunga pesa zako, hauna bahati hata ufanye nini uweze kuendelea, kwa sababu mtu alichukua pesa yako akafungia mahali. Leo hii Roho Bwana wacha aende akazifungue pale zilifungwa, Roho Bwana akaenda akazifungue. Mungu akuweke huru mpendwa. Umeteseka mienda nenda rudi, haujafanikiwa katika biashara, unaanzisha biashara na inaanguka kwa sababu ulisaidia mnyanya fulani, mzee fulani, na katika roho ya uchoyo, roho ya unyonge, akachukua pesa zako akapeleka kwa waganga. Wacha Roho wa Mungu atafute pale zilifungwa, mahali pesa zako zilifungwa, Roho Bwana azisakanye, atembee mahali pale akazifungue. Oh, haleluya. Bwana Mungu hajachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa. Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa. Oh, nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa. Ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Nikiwa nawe Bwana Yesu,
That ya kwamba Mungu atachelewa kujibu maombi yako ikiwa hauko tayari kuipokea yale ambayo ombi ambao unaomba kwa Bwana. Wakati Mungu anachelewa kujibu maombi yako ukiwa hauko tayari, anatengeneza tabia zingine ambazo uko nazo. Sasa Yesu anatengeneza hizo tabia ndiposa ili ya kwamba anapotimiza zile tabia ambazo haimpendeshi Bwana tayari ametengeneza. Pointi ya pili ni ya kwamba Mungu anachelewa kwa ajili ya kuprotect, anakukinga na madhara ambayo yangekupata. So Mungu atachelewa kuomba maombi yako kwa sababu anasema anajua mpango zake ni sawa, sio mpango ya kuangamiza, bali mpango ya kukupa tumaini na baraka juu yako. So Mungu atachelewa ikiwa anaona akikubariki yale ambayo unaomba, akikupa na italeta hasara kwako, italeta utaangamia. Mungu atachelewa kujibu hayo maombi. Na yengine ya kwamba kama it's not the timing of God, sio wakati wake ya kukubariki, ya kujibu hayo maombi, atachelewa kukujibu maombi. Kwa hivyo katika hiyo hali uwe na subra, endelea kuomba ili Mungu atimize kila neno ambalo ametamka ya kwamba atatenda. Mungu ni mwaminifu mpendwa. Nataka tuombe pamoja. Haijalishi imechelewa kiasi gani. Kama imechelewa mpendwa, endelea kuomba, endelea kuweka tumaini lako kwa Mungu, ukijua kwamba one time, one day it will come to pass. Mungu atatenda. Ikiwa ni ugonjwa,
Namngojea Bwana, namngojea Bwana, yeye anayaweza yote.
ikiwa ni kikani, endelea kuomba Bwana.
Namngojea Bwana, namngojea Bwana, namngojea Bwana, yeye anayaweza yote. Namngojea Bwana, namngojea Bwana, namngojea Bwana, yeye anayaweza yote. Namngojea Bwana, namngojea Bwana, namngojea Bwana,
Yeye anaweza yote.
namngojea Bwana, namngojea Bwana, namngojea Bwana, yeye anayaweza yote.
Asante Jehova, tunakungoja Bwana, tunakusubiri Bwana. Haijalishi tunapitia magumu Mfalme, haijalishi tunapitia changamoto Bwana, lakini Baba tunakungoja, tunakungojea Bwana. Haijalishi Baba imechelewa namna gani, lakini Baba tunakungoja wewe Yesu, tunakungoja Yesu mahali hapa, ukiambia Sayuni Yerusalemu mpaka pale utakapokuja. Tunakungoja mahali hapa Jehova. Baba, unaweza yote Jehova, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza kusaidia watoto wako Baba, una mipango mizuri juu yetu, unatutengeneza Baba kwa sababu Baba, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako, asante Yesu kwa utukufu wako, asante Yesu kwa uwezo wako Bwana. Umeleta hili neno Bwana kutumia kwa mtumishi wako, ili Bwana tukapate faida mbele zako Bwana, na tukajikamue, maana Bwana tulikuwa tumefungiwa katika maisha yetu, lakini neno lako limesema ya kwamba mawazo unatuwazia ni mawazo mema, tena ya tumaini. Jehova, umekuja kutuandaa mfalme, ili tuweze kuongezea baraka zako. Asante Jehova, asante Yesu Bwana, asante kwa vijana Jehova amesikia, asante kwa mama amesikia, asante kwa mzee amesikia. Asante Jehova, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana Yesu Mungu, tunakushukuru Bwana, asante kwa ajili ya neno lako jinsi limekuja wakati mzuri Jehova, Maana watoto wako walikuwa wakijiuliza maswali na moyo wao, kwa nini baraka zetu zimechelewa? Kwa nini Baba tuendelee na hii safari? Kwa nini Baba baraka zetu Baba zimechelewa? Lakini Baba, sababu na lengo Jehova Bwana umetuletea na tumepata ufahamu. Wacha saizi na wakati Jehova tukapata ufahamu na kuendelea, tukaonane na baraka zetu Bwana kupitia uvumilivu Bwana, kupitia imani na kungojea. Asante Mfalme kwa sababu ya watoto wako tumesikia, watoto wako tumesikia, watoto wako tumesikia. Wacha Baba Bwana ukatutawale, ukatupatia uvumilivu, ukatupatia roho ya kungojea, ukatupatia roho ya kutulia, ukatupatia roho Baba ya kutulia katika nyumba yako Jehova. Asante Mfalme kwa ajili ya neno hili jinsi limekuja, ni kwa sababu tukapata baraka, ni kwa sababu tukafanikiwe. Wacha baraka siku ya leo, kila mmoja Baba amesikia kupitia hili neno Bwana, wacha kabarikiwe, wacha wawe na mafanikio, wacha tuwe na mema Bwana. Kila mmoja amesikia, tuwe na moyo kusubiri, tuwe na moyo kuvumilia kila changamoto zinazokuja Jehova, tupe na moyo kuvumilia Bwana. Ukasema wazo na kuwazia ni mawazo mema tena ya tumaini. Tumekosa kusubiri, tumekosa kungojea. Asante Mwokozi. Baba, haijalishi kama baraka zetu zimechelewa, haijalishi kama mafanikio yamechelewa Bwana, haijalishi baraka zimechelewa Jehova, matarajio yetu yamechelewa, lakini mawazo natuwazia ni mawazo mema. Haijalishi Baba biashara zimekufa, haijalishi Baba ndoa zimepitia changamoto, haijalishi Baba kila changamoto zilizopitia, lakini neno lako Baba limekuja Bwana, kama jinsi Lazaro alivyokufa Bwana, walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wamevunjika moyo, lakini Yesu alipokufika Bwana ukasema Lazaro fufuka. Nami natangaza siku ya leo, achilia mama mmoja afunguliwe, achilia kijana mmoja afunguliwe, achilia mzee mmoja afunguliwe, achilia hizo baraka zilizokufa zamani, achilia nyumba kitambo zilizokufa zamani, kilichokufa kitambo. Siku ya leo kupitia neno hili natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza urudisho, natangaza urejesho, kila kilichopotea Baba ukarudisha. Nasema Lazaro fufuka, Lazaro toka. Natangaza kila mmoja Bwana anayekwama katika sehemu yake, wacha Yesu Mungu akamotoe. Natangaza siku ya leo baraka za kufunguliwa, kila mafanikio Bwana, wacha Bwana ukapate kuenenda. Asante Mfalme kwa sababu neno hili limekuja na kuinua watoto wako, neno hili limekuja kufufua watoto wako Bwana. Wacha Baba Yesu siku ya leo katusimamishe tena kila mmoja ambaye ataondoka mahali hapa, wacha akutane na baraka. Asante Mwokozi kwa sababu nimeomba na kujibu mapenzi yako katika jina la Yesu, niomba nikiamini.